Bustani ya Edeni ailime na kuitunza, ailime na kuitunza. Sasa nataka tusogee mbele kidogo kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 13. Tutazame hichi kitabu Mathayo sura ya 13, tuone kitu ambacho tunakiongelea hapo juu ya kuilima, juu ya kilimo ambacho Mungu alikuwa anamwambia Adam katika bustani ya Edeni. Mathayo sura ya 13 mstari wa 33, nataka utazame kitu hapo ambapo alikuwa anauelezea ufalme wa mbinguni namna unavyofanana. Tutapata picha ambayo tunaiona kwenye Mwanzo sura ya pili mstari wa 15. Kwa hiyo kwenye Mathayo sura ya 13 mstari wa 33 anasema hivi, akawaambia mfano mwingine, ufalme wa mbinguni umefanana na chachu. Bwana Yesu asifiwe. Ufalme wa mbinguni umefanana na chachu aliyoitoa mwanamke akaisitiri ndani ya pishi tatu za unga hata ukachachwa wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Ufalme wa mbinguni umefanana na chachu, ndio kitu ambacho tulikuwa tunakieleza kwenye Mwanzo sura ya pili mstari wa 15. Ndio kitu ambacho Mungu anamwambia Adam akailime ardhi. Ndio kitu ambacho Mungu anamwambia huyu mtu na kuweka katika bustani iliyopo Edeni hapa, ilime, itunze. Lakini kwenye kuilima anaongelea habari ya ufalme wa Mungu umeanzia hapa, nataka usambae dunia nzima, nataka usambae Edeni yote, nataka usambae kila mahali. Kwa hiyo nakuweka wewe ile eneo ambalo lina uwepo wangu, ambalo lina mazingira ambayo mimi Mungu nimeyatengeneza, ambalo lina ufalme wangu. Nataka huu ufalme usonge mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutazame na Luka 13, Luka Mtakatifu sura ya 13 mstari wa 18, Luka 13:18 na 19. Luka sura ya 13 anasema hivi, mstari wa 18, mstari wa 18, kisha alisema ufalme wa Mungu umefanana na nini? Nami ni ufananishe na nini? Mungu anauliza ufalme wake yeye. Yesu anawaambia, anauliza wanafunzi wake, ufalme wake yeye aufananishe na kitu gani? Au ufalme wake umefanana na nini? Bwana Yesu asifiwe. Akasema hivi, umefanana na punje ya haradali, punje ambayo aliyoitoa mtu akaitupa katika shamba lake, ikamea ikawa mti, ikawa mti, ndege wa angani wakakaa katika matawi yake. Bwana Yesu asifiwe. Punje ndogo sana, lakini alivyoiweka kwenye eneo ambao anataka apate kitu kikubwa alichokusudia yeye, ile mbegu ya ile punje ya haradali ikatoa kitu kikubwa, ikatoa mti mkubwa, lakini anaufananisha na ufalme wa Mungu, anaufananisha na ufalme wa mbinguni. Umefanana na chachu ambayo mwanamke aliiweka kwenye pishi zake tatu, unga wote ukachachwa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio kitu ambacho Mungu anamweleza Adamu kwenye Edeni kuwa Bwana na kuweka kwenye bustani ilime. Bwana Yesu asifiwe. Ilime. Kwa hiyo ukitazama kwa picha ya kawaida unaweza kuona ni masuala ya majembe ya mkono na nini, lakini anamweleza habari ya kuzalisha kitu, kutoa kitu ambacho kinakuwa kikubwa kuliko kile ambacho amekiweka pale na kuweka kwenye ile eneo. Lakini mimi kama Mungu, malengo yangu, ufalme wangu uenee dunia nzima, uwepo wangu uwepo dunia nzima. Sasa wewe anzia hapa, hakikisha unatekeleza mikakati ambayo mimi Mungu ninataka uweze kuitekeleza ukiwa katika bustani Eden. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nakupa sura yangu na mfano wangu, lakini kafanye hichi katika bustani ya Eden. Okay. Alimwambia nini? Alisema nini kwenye kitabu cha Hesabu sura ya 14? Kuwa Hesabu 14 mstari wa 21 kuna kitu amekisema pale. Hesabu 14:21. Lakini hakika yangu kama niishivyo, tena kama dunia hii nzima itakavyojawa na utukufu wa Bwana. Ndio malengo ya Mungu, dunia nzima ijawe na utukufu wake, dunia nzima ifunikwe na uwepo wake, dunia nzima ifunikwe na ufalme wake, dunia nzima Iende itembee kwa kutumia uwepo, kwa kutumia ufalme, kwa kutumia uwepo wake, kwa kutumia utukufu wake yeye Bwana. Haleluya! Ukisoma na Zaburi 72, Zaburi 72, Zaburi sura ya 72, Zaburi sura ya 72 mstari wa 19 anasema hivi, Zaburi 72 mstari wa 19, jina lake tukufu na lihimidiwe milele, lakini dunia yote na ijae utukufu wake. Lakini sasa utukufu wa Mungu hauwezi kujaa duniani bila kuwepo mtu ambaye Mungu amemweka kwa ajili ya kuhakikisha utukufu wake unajaa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mtu ambaye anakuwa na sura ya Mungu na mfano wake, ambaye atafanya kazi akiwa ndani ya utukufu wake na kuhakikisha huu utukufu unasambaa dunia nzima. Na ndio maana kwa Mungu akimsumbui watu wengi wanamtafuta wao wamtafuti, akimsumbui wa watu, naweza nikatumia watu 100, watu mia ngapi kwa ajili ya kuhakikisha utukufu wangu unaenea dunia nzima? Hapana, mtu mmoja tu alianza kwa Adam, alimwambia Adam ilime, lakini malengo yake ule utukufu au ile bustani ienee dunia, au kilichomo mule kisambae dunia nzima, au ufalme wake uenee dunia nzima. Ndo mikakati na malengo ya Mungu kwa ajili ya nini? Aukuze ufalme wake ambao umeanzia mbinguni kauleta duniani. Nataka ufalme wangu ukue duniani, lakini sasa tunaanzia katika ile eneo la bustani ya Eden. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unaweza kuona hicho kitu ambacho Mungu alikuwa anakitaka kwa mtu, na ndio maana akampa mfano wake na sura yake, na ndio maana akamweka katika bustani ya Eden. Kwenye ile bustani, lengo hii bustani iweze kukua, ailime. Unaona, ni majukumu fulani hivi ambayo kwa huyu mtu ni mama, majukumu mama tunaita ya kuwepo kwake yeye duniani. Ndio maana nikasema kuna namba fulani hivi ukitazama kwenye Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 hadi 28 unaona kuna jukumu fulani la kutawala, si ndio? Lakini kwenye Mwanzo hii sura ya pili mstari wa 8 na wa 15 unaona jukumu alilonalo jingine ni kuilima bustani. Kwenye jukumu hili la kuilima lazima utazame kwenye picha, ufalme wa Mungu inatakiwa ukue. Sasa watu wengi tunaweza tupo kwenye ile Mwanzo 2, Mwanzo 1 mstari wa 26, si ndio? Watu wengi sana tunapenda kutawala, kutawala, si ndio? Lakini unatawala ukiwa kwenye mfumo upi? Unatawala ukiwa kwenye mfumo upi ambao unautumia wewe kuweza kutawala mahali hapo? Ukitawala ukiwa kwenye mfumo ambao sio wa kimungu, lakini unataka utawale kimungu, kuna kupingana huwa kunatokea kukubwa sana, na ndio ambacho watu wengi kipindi hiki kimekuwa kikiwashinda, kwa sababu shetani ameweka mifumo yake duniani. Shetani kila mahali anaweka utukufu wake, shetani kila mahali anaweka vitu vyake, halafu watu wa Mungu, watu ambao wanatoka kwenye taifa la Mungu na wenyewe wanataka kutawala. Kinachotokea ni nini? Mifumo inawabadilisha na wenyewe wanaanza kuingia kwenye ile mifumo ya kiulimwengu, mifumo ya adui shetani. Akishaanza kuingia kwenye mifumo ya adui, fuatilia wafanyabiashara wengi kanisani wanaenda, si ndio? Kuna muda biashara zao wanataka biashara zao zikue, lakini angalia mfumo wanaotumia kwa ajili ya biashara zao kukua. Unaona, sio mfumo ule wa mbinguni. Kwa nini? Kwa sababu kama watu wa Mungu hawaja focus kwenye kuilima bustani, Ambako pia ndio ilikuwa jukumu mama la kuweza kusaidia yale majukumu ya Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 yaweze kuenda ipasavyo. Unajua, eneo ukiweka mfumo ambao wewe unakufeva, ni rahisi sana kufanya vitu ambavyo wewe unaona ambavyo vipo kwenye mipango yako wewe, ni rahisi sana, lakini mpaka eneo lile lina mifumo ambayo inakufeva wewe, ukitaka vitu vyako viweze kufanyika kwenye mazingira hayo, lakini mifumo iko kinyume na vile vitu, kuna upinzani mkubwa sana wa kuweza kufanikisha hilo jambo lako, kutoka kuna upinzani mkubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana Mungu anasema ufalme wake, nataka mfumo wangu wa mbinguni, nataka utukufu wangu, halafu kaoperate kwa kutumia utukufu wangu, mifumo yako. Okay. Hata haijalishi ni kiongozi gani wa serikali, si ndio? Ni mtu wa Mungu mzuri tu, si ndio? Inatakiwa atekeleze masuala ya kimungu kwenye hiyo serikali. Mfumo wa hiyo serikali ni wa namna gani? Mfumo umekaa namna gani? Mfumo kama sio wa Mungu ni ngumu hivi vitu vya watu wa Mungu kuweza kufanikiwa. Vitapigwa vita tu. Simaanishi vita itakuwepo, vita itakuwepo, lakini kufanikiwa kwa hivi vitu kwa urahisi zaidi vinafanikiwa vinapofanya kazi kwenye mfumo. Visipofanya kazi kwenye mfumo, mafanikio yake ni madogo sana, kwa sababu mara nyingi mfumo ndio unaotawala. Kwa kama mfumo ndio unaotawala na mfumo ndio unaoamua, ni rahisi hadi hawa watu kuweza kubadilisha kuingia kwenye ile mifumo ambayo ipo kwenye mazingira hayo wakafanania sasa na hiyo mifumo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana Mungu alimwambia kitu kikubwa sana Adamu, kailime, hakikisha utukufu wangu unaenea, hakikisha ufalme wangu unaenea, kahakikishe system. Hizi mitaa yetu, mitaa mingi imefunikwa na system ambazo sio za kimungu. Nyumba nyingi zimefunikwa na mifumo ambayo sio ya kimungu, mifumo ambayo inaendesha nyumba saizi, mifumo ambayo inaendesha mitaa, mifumo ambayo inaendesha sijui mashule na sehemu mbalimbali, ni mifumo ambayo iza imetoka magharibi, iza ni mifumo ambayo shetani kapandikiza kwa watu, anaipitisha kwenye watu. Sasa anaipitisha kwa hao watu. Sasa hao watu wapo kwenye hiyo mifumo, iza kwenye nyumba kuna mifumo ambayo sio ya kimungu, hao watu wanataka waishi sasa na Mungu anavyotaka. Wataona kuna upinzani mkubwa unaotokea katikati yao, kwa sababu tayari vile vitu ambavyo Mungu anataka vitekelezeke kwenye hizo nyumba vya kimungu, kuna mifumo ambayo sio ya kimungu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana kwa Mungu uwepo wake ni muhimu kuliko kitu chochote kile. Ndio maana kwa Mungu mahusiano ya sisi na yeye ni ya muhimu kupita jambo lolote lile. Hatuwezi kutawala nje ya mahusiano yake, hatuwezi kutawala nje ya mifumo yake. Ikiwa mifumo ya kimungu imeweza kuenea, ni rahisi hata watu wengine ambao sio wa Mungu, ambao walikuwa wanamchukia Mungu, wakiona mifumo ile ya kimungu kuanza kumpenda Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Habakuki naye alisema kitu hicho hicho, sura ya pili. Habakuki sura ya pili mstari wa 14. Habakuki 2 mstari wa 14 anasema hivi: kwa maana dunia itajazwa maarifa, lakini ya utukufu wa Bwana, kama maji yaifunikavyo bahari. Dunia itajazwa maarifa ya utukufu wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuilima ardhi ilikuwa ni jambo muhimu sana kwa huyu mtu. Kilichotokea, unaona kwenye Mwanzo sura ya 3, huyu mtu anapoteza ufalme. Tusome Mwanzo sura ya 3. Unaona nyoka anasema alikuwa mwelevu sana kuliko wanyama wote wa mwitu, alafu akakutana na yule mwanamke, ndiye akamweka ila, akaweka ila yake pale, nyoka akashinda kwenye ila yake ile ile, ikapita kwa mwanamke, Ikapita hadi kwa Adamu. Bwana Yesu asifiwe. Ile hila ikafanikiwa. Matokeo ya ile hila ya kufanikiwa ikasababisha uasi wa Adamu kwa Mungu, akamwasi Mungu kwa sababu Mungu maelekezo yake hiki na hiki na hiki msifanye, vingine vyote mtafanya, lakini hiki na hiki na hiki msifanye. Adam akaasi. Alivyoasi, kwa vile Mungu ni mwaminifu, akisema kitu ni mwaminifu kwenye kutekeleza kile alichokisema. Yakatokea matokeo sawasawa na yale yale ambayo Mungu aliwaambia, kwa sababu aliambia siku mtakapokula matunda ya mti huu mtakufa hakika, na wakala. Kwani wasife? So Mungu siku zote analiangalia neno lake kupita kitu chochote kile, anaangalia ahadi yake ambayo ameahidi kupita jambo lolote lile. Ahadi zake ziko juu muda mwingine kuliko hata jina lake, kasema kwenye maandiko. Kwa hiyo Mungu ni mwaminifu muda wote, havunjaji, huwa havunji kile ambacho amekisema. Sasa matokeo mojawapo ya ule uasi ni nini? Kwenye Mwanzo hiyo sura ya 3 mstari wa, tusome mistari ya chini kule, mstari wa 22, 23 na 24. Matokeo mojawapo ya uasi ni nini? Bwana Mungu akasema, mstari wa 22, Mwanzo sura ya 3 mstari wa 22. Bwana Mungu akasema, basi huyu mtu amekuwa kama mmoja wetu kwa kujua mema na mabaya, na sasa asije akanyosha mkono wake akatoa matunda ya mti wa uzima akala akaishi milele. Sasa okay, wengi watu tunatazama zile adhabu, huwa tunazitazama pale nyuma zile adhabu ambazo mtu kapewa kwenye Mwanzo hii sura ya 3, sijui kuzaa kwa uchungu, kuilima kwa jasho na nini na nini na nini, tunatazama zile, lakini hichi kitu hatukitazami kwa upana wake, kwa ukubwa wake, kwa sababu hapa naambia mstari wa 22, Bwana Mungu akasema, basi huyu mtu amekuwa kama mmoja wetu kwa kujua mema na mabaya, na sasa asije akanyosha mkono wake akatoa matunda ya mti wa uzima akala akaishi milele. Mstari wa 23, kwa hiyo Bwana Mungu akamtoa katika bustani ya Edeni. Simple kabisa. Maanake tayari mahusiano yangu mimi na wewe yamekatika kuanzia hapa. Ili nini? Ailime ardhi ambayo katika hiyo alitwaliwa. Tutakiongelea hichi kitu. Mstari wa 24, basi akamfukuza huyo mtu akaweka makerubi, lakini akamfukuza wapi? Katika bustani ya Edeni. Akamuondoa katika uwepo wake, akamuondoa katika ufalme wake, akamfukuza katika ufalme wake, akamfukuza katika utukufu wake, akamuondoa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu alimwambia siku utakapokula. Okay. Unaona kwenye hii sentensi amesema hivi, Bwana Mungu akamtoa katika bustani ya Edeni ailime ardhi. Kule ali majukumu aliyopewa kwenye Mwanzo sura ya 2 mstari wa 15 nini? Ailime bustani. Si ndio anachokisema Mwanzo 12, Mwanzo sura ya 2, Mwanzo sura ya 2 mstari wa 15. Mstari wa 15. Bwana Mungu akamtoa huyo mtu akamweka katika bustani ya Eden ailime na kuitunza. Ailime na kuitunza. Lakini kwenye Mwanzo hii 3 mstari wa 23 ailime ardhi. Kuna utofauti mkubwa sana wa kuilima bustani ya Edeni na kuilima ardhi. Labda niseme hivi, mtu ni roho, kwa sababu kuna mtu wa sura ya kwanza ambaye kaumbwa kwa mfano wa Mungu na kwa sura ya Mungu, si ndio? Mungu ni roho, aliumba mtu mwingine ambaye anakuwa na mfano wake na sura yake. Tuko pamoja? Alafu akaweka na tabia za kwake yeye Mungu kwa huyu mtu kwenye ile Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26. Tuko pamoja? Kwenye Mwanzo sura ya 2 mstari wa 8 wa 7 unaona mtu mwingine aliumbwa hapo. Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, mstari wa 7. Akampulizia pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi yake. Kwa hiyo kuna mtu mwingine ambaye aliumbwa kwa mavumbi ya ardhi, lakini kuna mtu ambaye aliumbwa kwa mfano wa Mungu na kwa sura ya Mungu. Sasa ipo hivi, mtu ambaye aliumbwa kwa mfano wa Mungu na kwa sura ya Mungu akawekwa ndani ya mtu ambaye kaumbwa kwa udongo. Labda niseme taratibu na sheria za duniani Ukitaka kufanya kazi yoyote ile duniani unahitaji mwili wa nyama na nini na damu. Bila mwili wa nyama na damu hauwezi kufanya kazi duniani. Kwa hiyo hamna roho yenye mamlaka duniani bila ya kuwa na mwili wa nyama na damu. Kwa hiyo mamlaka yoyote duniani yanapatikana unapokuwa na mwili wa nyama na nini na damu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Mungu anataka uendeleze ufalme wake duniani na akamuumba mtu kwa mfano wake na kwa sura yake. Lakini sasa ngoja nimtengenezee huyu mtu mwili wa nyama na damu duniani, ili huyu mtu nimweke ndani ya mwili huu akatekeleze majukumu ya ufalme wa mbinguni ambao ni invisible tunauita, hauonekani kwa macho ya kawaida, lakini huyu mtu akatekeleze majukumu ya ufalme wa mbinguni ambao nimeuanzisha na uanzisha hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo alipoasi, ulipoondoka ufalme, ulipoondoka utukufu, Mungu alipojiondoa akabaki mtu ambaye hana nguvu ya kufanya vitu duniani. Kilichopata nguvu cha kufanya kitu duniani ni mwili, kwa sababu wenyewe ndio asili yake ni duniani. Mwili asili yake ya dunia inakufa pale mtu anapokuwa hai, yule ambaye ni mfano wa Mungu na sura ya Mungu. Uhai wa mtu ambaye ni mfano wa Mungu na sura ya Mungu unakuwepo pale tu utukufu unapokuwepo, ufalme unapokuwepo ndani yake, ndio uhai unapopatikana, mahusiano yanapokuwepo baina yake na Mungu, ndio uhai unapopatikana. Uhai ukipatikana, hapo ndipo nguvu inaanzia ya yule mtu. Akivipoteza hivi vitu anakosa nguvu, kwa hiyo unainuka mwili kuanza kutawala. Kwa hiyo kuanzia hapa, baada ya mtu kupoteza nguvu ambaye ni roho, yule mtu wa ndani. Sasa kuna utu wa ndani, kuna utu wa nje. Sasa ule utu wa ndani baada ya kupoteza uwezo wake, nguvu mwili ukapata wa kuanza kufanya kazi duniani, na ndio maana amesema hivi, akamtoa katika bustani ya Edeni ailime ardhi. Kwa hiyo kuanzia hapo ufalme wa Mungu haukuanza kukua tena, kwa sababu umeondolewa au huyu mtu ameondolewa kwenye mazingira ya kuweza kuukuza ufalme wa mbinguni. Tunakwenda pamoja? Kuanzia hapo utukufu ukaondoka. Kuanzia hapo mahusiano yale moja kwa moja baina ya mtu na mwanadamu, baina ya mtu na Mungu yakapotea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mtu akabaki tu na majukumu yake ya dunia ya kuilima ardhi ambayo katika hiyo alitwaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nachotaka tukiona hapa nini? Huyu mtu alifukuzwa Edeni, lakini Mungu anapomuumba huyu mtu alimuumba afanye kazi akiwa Eden, zile kazi za kutawala azifanye akiwa Eden. Ule uzalishaji wowote ule kwenye Mwanzo sura ya 2 mstari 26, sijui kaza hiki na hiki na hiki na hiki, kavifanye ukiwa Eden. Eden haipo. Hivi vitu unavifanyaje? Hivi vitu unavifanya kwa usahihi wa namna gani? Kwa sababu Eden ipo. Matukio yanayopatikana hapa ni ya namna gani? Kwa sababu Eden haipo. Eden. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana jambo lolote linalofanyika nje ya mazingira ya uwepo wa Mungu mwenyewe, nje ya maelekezo ya Mungu, nje ya ufalme wa Mungu, lichunguze sana. Lazima alimletee Mungu matokeo mazuri, lazima alimletee Mungu matunda, lazima alitarudisha utukufu kwa Mungu. Saizi duniani kila mtu anafanya kazi, lakini angalia sasa, uzalishaji anaofanya ni kwa ajili ya kushindana baina ya mtu na mtu.
Ukishaingia kwenye mashindano ya uzalishaji, utukufu unapokuja kwa huyu mtu ambao ni utukufu wa kibinadamu, mtu anaupokea. Kwa hiyo utukufu haurudi kwa Mungu, kwa sababu tayari mazingira ambayo mtu anatumia kuoperate kufanyia kazi hili jambo siyo ya kimungu. Tafuta jambo lolote ile ambalo linafanywa nje ya mazingira ya Mungu, lazima kuna namna fulani watu watataka waonekane, watu watataka wapate sifa. Kwa nini halifanyiwi kwenye mazingira ya bustani? Kwa hiyo utukufu au zile sifa zitaenda kwa nguvu wanayopata ya kufanyia lile jambo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana ufalme wa Mungu ni muhimu sana duniani. Uwepo wa Mungu ni muhimu sana duniani kuliko chochote kile. Tuko pamoja? Sasa namna gani ya kurejesha uwepo wa Mungu duniani au ufalme wa Mungu duniani? Tunakwenda pamoja? Namna gani ya kuweza kufanya hicho kitu? Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nataka tu kabla sijaingia kwa ndani kidogo kutazama hiyo namna, nataka tuone jambo hili hapa kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza na sura ya pili. Unaona kuanzishwa kwa ufalme wa Mungu, kuanzishwa kwa presence ya Mungu, kuanzishwa kwa uwepo wa Mungu. Tuko pamoja? Mahusiano ya kimungu sura ya kwanza na sura ya pili yapo yamesimama. Mwanzo sura ya tatu mahusiano yamepotea, yanapotea au yamepotea. Lakini Mwanzo sura ya nne na kuendelea unaona mikakati mipya ya Mungu kwa ajili ya kutengeneza, niseme hivi, sura zinazofuata kuanzia sura ya nne na kuendelea zinaeleza masuala ya mpango au mikakati ya Mungu wa kuurejesha tena ufalme kwenye hali yake ya Mwanzo sura ya kwanza na ya pili. Kwa hiyo unaposoma, unapoitazama Biblia na kuisoma, imegawanyika kwa mifumo hiyo. Sura zingine huku zinafanya restoration ya kilichopotea kwenye Mwanzo na mbili ambacho kimepotelea kwenye sura ya tatu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuanzie hapa kwanza kutazama hili jambo. Waibrania sura ya 11. Waibrania sura ya 11. Nataka tuwatazame wale wazee wa imani walipokuwa wanauona ufalme wa Mungu na kiu gani ambao walikuwa nayo baada ya kuuona. Lakini sisi hata kiu hiyo hatuna kwa sababu hatujauona. Waibrania 11 mstari wa 13 anasema hivi, hawa wote wakafa katika imani, wakiwa hawajazipokea zile ahadi, bali wakaziona tokea mbali na kuzishangilia na kukiri kwamba walikuwa wageni na wasafiri juu ya nchi. Okay. Waliona nini? Kuna ahadi waliiona. Walipoiona ile ahadi ndani ya mioyo yao, wakaona kwa ahadi hii inatofautisha mazingira tuliyopo sasa na mazingira yaliyoko kwenye ahadi. Na ndio maana mstari wa 14 amesema hivi, maana hao wasemao maneno kama haya waonyesha wazi kwamba wanatafuta nchi yao wenyewe. Kwa hiyo kwa zile ahadi ambazo Mungu aliwaahidia hawa wazee wetu wa imani, waliiona nchi iliyo bora kuliko nchi ya kwao au kuliko nchi waliokuwepo kwa wakati huo. Nchi ambayo ilikuwepo kwa wakati huo, unaona kuna namna hata kina Lutu walijitaabisha sana roho zao, kwa sababu hazikuwa kwenye mfumo wa nchi ya mbinguni. Lakini walivyoiona nchi ya mbinguni, wakaona na mifumo yake, wakaona utofauti mkubwa sana wa nchi ya kwao Waliopo muda huo na nchi ya mbinguni. Na walipoona hicho kitu wakajua kabisa asili yetu sisi ni mbinguni, asili yetu sisi ni nchi ya mbinguni. Hiyo ndio nchi asili ya kwetu. Kwa hiyo tuliopo sasa sio ya kwetu, na ndio maana haipo kwenye mifumo ya kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 15, na kama wangaliikumbuka nchi ile waliotoka, wangalipata nafasi ya nini? Nafasi ya kurejea. Sasa nachotaka uone nini? Yaani kuna picha ambayo waliiona kupitia zile ahadi Mungu alizoahidi, zilipoonyesha hiyo picha ya nchi ya mbinguni, wakaamua. Tunakwenda pamoja. Mstari wa 16, lakini sasa waitamani nchi iliyo bora, yaani ya mbinguni. Umeona nchi wanayoitamani? Kwa nini hiyo wanaitamani nchi ya mbinguni? Sababu ina mifumo ya kiutawala ya Mungu mwenyewe. Tunakwenda pamoja. Amesema hivi, kwa hiyo Mungu haoni haya kuitwa Mungu wao, maana amewatengenezea mji. Okay. Mungu alipata wapi ujasiri wa kuamua sasa mimi niitwe Mungu wenu kwa wazee wa imani? Ulikuja baada ya wao kuona, hao wazee wa imani kuona utofauti wa nchi waliokuwepo kwa wakati huo na nchi ya mbinguni. Walipoona ule utofauti, wakaona na ubora wa nchi waliokuwepo wakati huo na ubora wa nchi ya mbinguni, wakaona zimetofautiana mbali sana, wakaamua. Walipoamua, Mungu naye akaamua. Okay. Si saizi hatuja nchi ya mbinguni, kuna namna ambayo hatujaiona, sababu nchi ya mbinguni unamjua mfalme mkuu nani? Ni Mungu mwenyewe. Ya, mfalme mkuu wa nchi ya mbinguni ni Mungu mwenyewe. Zaburi sura ya 24 mstari wa kwanza akasema hivi, Zaburi 24 tasoma na Zaburi ya 47. 24:1, nchi na vyote viijazavyo ni mali ya Bwana, dunia na wote wakaao ndani yake ni mali ya Bwana. Ni mali ya nani? Ya Bwana. Zaburi ya 47 mstari wa pili, kwa kuwa Bwana aliye mkuu mwenye kuogofya ndiye mfalme mkuu juu ya dunia yote. Kwa hiyo Mungu ndiye mfalme mkuu. Fikiri unakuwa kwenye utawala ambao Mungu ndiye mfalme mkuu. Ndicho ambacho wao walikiona, wakaona namna utawala uliokuwepo kwa wakati huo unavyowatumikisha watu, na wakaona nchi ya mbinguni na mtawala wake mkuu ambaye ni Mungu, na kwa zile ahadi ambazo Mungu alikuwa anatembea nao siku kwa siku, wanaona zinatokea kadri wao wanavyotembea kwenye zile ahadi. Walipoiona ahadi ya nchi ya mbinguni, wakaamua kuwa no, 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 haya mazingira sio ya kwetu, hii nchi sio ya kwetu, tunaitamani hiyo nchi, japo hadi wanakufa walikuwa hawajaifikia, lakini waliitamani, waliiona, waliiona kwa mbali, wakaitamani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana walipoamua, na Mungu naye akaamua sasa, na mimi ndio Mungu wenu, kwa sababu kuna maamuzi mmefanya ambayo maamuzi yametoka kwenye baada ya kuona utofauti wa nchi ya mbinguni na utofauti wa hii. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi hata kama wanasali, utofauti huo hawajauona, na ndio maana wako tayari kutumia mifumo mingine kwenye maisha yao, kwenye kazi zao, kwenye biashara zao, lakini sio mifumo ya mbinguni, kwa sababu tayari wameona, hawajaona utofauti uliopo baina ya mazingira waliopo na utofauti wa nchi ya mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wako tayari kukaribisha mifumo mingine kwenye maisha yao, wako tayari kuishi kwenye nchi nyingine, lakini ni wana wa Mungu. Mifumo itatumeza tu, mifumo itatubeba tu, wana wa Mungu itawabeba hiyo mifumo, mtapotelea. Kwa mifumo ina nguvu kuliko, na tusipofocus kutengeneza mifumo ambayo Mungu amekatupa ya mbinguni, tuitengeneze duniani, kuleta uwepo wa Mungu duniani. Upo, lakini sasa uwepo wa Mungu uonekane.
duniani. Ngoja tusome Mathayo sura ya 11. Mathayo sura ya 11. Mathayo sura ya 11 anasema hivi, mstari wa 11, 12 na 13. Amini, amesema amini nawaambieni, haijaondokea mtu katika wazao wa wana wake, katika wazao wa wanawake aliye mkuu kuliko Yohana Mbatizaji, walakini aliye mdogo katika ufalme wa mbinguni ni mkuu kuliko yeye. Mstari wa 12, tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa mbinguni hupatikana kwa nguvu. Kwa hiyo ufalme wa mbinguni unapatikana, lakini ni kwa nguvu. Akasema hivi, nao wenye nguvu wauteka. Mstari wa 13, kwa maana manabii wote na Torati walitabiri mpaka wakati wa Yohana. Lakini ninachotaka uone ni hiki, tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa mbinguni hupatikana. Ni Yesu alikuwa anaongea na wanafunzi wake, lakini anachowaeleza ufalme wa mbinguni saa hii unapatikana, kwa sababu ndio umekuja kupitia yeye. Ngoja ngoja, Luka 16, Luka 16, Luka sura ya 16, Luka 16, Luka 16 16. Torati na manabii vilikuwapo mpaka Yohana. Tangu wakati huo habari njema ya ufalme wa Mungu hutangazwa, lakini na kila mtu hujiingiza kwa nguvu. Kwa ajili gani anasema kila mtu hujiingiza kwa nguvu? Unajua mtu akipoteza kitu, tuliongea kwenye masomo yaliyopita huko nyuma, mtu akipoteza kitu, si ndio? Anaanza kutafuta kile alichokipoteza. Sasa wanadamu wengi tumepotelea hapa, tunatafuta lakini hatujui tulipoteza nini. Kwa hiyo hata tunachotafuta hatujui kama ndio kile ambacho tumepoteza. Kwa hiyo hakikizi mioyo. Kwa hiyo hata tukikipata hakitoshelezi. Kwa sababu kwa nini hakitoshelezi? Kwa sababu sicho ambacho tulikipoteza. Hata tukikipata unaona kabisa nimekipata, lakini no, kuna namna ambayo inatakiwa niendelee kutafuta. Kwa nini unaona kuna namna ambayo inatakiwa uendelee kutafuta? Ni kwa sababu umekipata ambacho sicho. Hata uwe na kila kitu, sijui hela nini, mali zote, hata uwe nazo, utaendelea kutafuta. Kwa nini unatafuta? Kwa sababu kuna kitu umepoteza ambacho hujui umepoteza nini. Kwa hiyo unajaribu, labda nishike hiki, labda nifanye kazi hii, labda nitapata kile ambacho naona kama nimpoteza, labda niende hapa, labda sijui nikaishi maisha namna gani. Lakini kitu ambacho mwanadamu alipoteza ni uwepo wa Mungu, ufalme wa Mungu. Ndicho ambacho alipoteza, ndicho ambacho Yesu anakuja kukirudisha, kuwa ufalme wa Mungu unapatikana. Ndicho ambacho wazee wa imani walikiona tokea mbali, wakaitamani nchi ya mbinguni. Ndicho ambacho Yesu amekuja nacho, au ndio nchi ambayo Yesu amekuja nayo. Changamoto tunayokutana sasa, tunahubiriana masuala ya dini, hatuhubiriani masuala ya ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo hatuoni ufalme wa Mungu, hatuoni ufalme wa mbinguni, tunaziona dini zetu. Sasa hatukupoteza dini, hatukupoteza dini, na ndio maana tunaendelea kutafuta, kwa sababu tumepata kitu ambacho sicho. Hata wewe kwenye dini ambayo unaona bora kiasi gani, lakini utaona bado unaendelea kutafuta. Kwa nini? Kwa sababu haukupoteza dini, umepoteza nchi, umepoteza uwepo wa Mungu, umepoteza utukufu wa Mungu. Ndio ambao tumeupoteza, ndio ambao wazee waliona tokea mbali, wakafanya maamuzi kuwa nchi ile ni bora kuliko hii. Sasa utofauti sisi leo upoje? Na sisi tumerudi kwenye grupu la wazee, yani wale wazee, kwa sababu Yesu alikuwa hajafika, hawakuwa hajakutana naye kwa nchi ya kukutana naye. Tunakwenda pamoja. Na sisi tumerudi kwenye ile kundi kwa hapa tunasubiri siku ya mwisho nchi ya mbinguni itakaporudi, itakapokuja siku ya mwisho tukifa au tukifa, sitaenda mbinguni.
Au Yesu atakaporudi siku hiyo, parapanda itakapopigwa ya mwisho, ikishapigwa parapanda, kwa hiyo ndio nchi ya mbinguni itarudi. Kwa hiyo tunasubiri mpaka siku ya parapanda. Sasa nisikilize, tunaposubiri mpaka siku ya parapanda, saa hizi tunaishi kwenye mifumo ambayo ni sio hii mifumo ina nguvu ya kuweza kukubadilisha ufanani na hiyo mifumo. Kwani maandiko yanasema nini? Kuna namna ambayo mtu anaweza kufanana na mwenzie. Kwenye Methali kule inasema kama uso ufananavyo unavyoreflect katika maji, akaeleza namna mtu anaweza kufanana na mwenzie sawasawa na uso wa mtu unavyoreflect katika maji. Bwana Yesu asifiwe. Anasema hivi, mnawezaje kutembea pamoja msipokuwa mmepatana? Mnakwenda pamoja? Okay, tunatembea pamoja tujapatana. Ana maana gani? Kuna namna lazima tuwe na mahusiano ya namna moja au nyingine, ambao kwa yale mahusiano atatufunga kuweza kutembea nini pamoja. Saa hizi tupo kwenye mifumo ya ulimwengu na tunaishi kwayo, tumefungamana kwayo. Tuko pamoja? Kama tumefungamana kwayo, ndio mifumo ambayo tunatumia kuzalishia, aidha kuzalishia mali, aidha kuzalishia nini, si ndio? Kama ndio mifumo ambayo tunatumia kuzalishia hivyo vitu tulivyo navyo, tunawezaje kusema hatujafungamana na ulimwengu wakati ndio tunatumia mifumo ya ulimwengu? Usipotaka kutumia mifumo ya ulimwengu, unaona ni ngumu sana kuweza wanasema wazungu kusurvive. Lakini ugumu unakuja kwa sababu hautumii mifumo ya ulimwengu na hauna mfumo mwingine wa kuweza kuutumia. Kwa hiyo unajaribu kutumia nguvu zako, nguvu zako, unachoka, hatimaye unaingia kwenye ile mifumo, mifumo inakumeza, baadaye naona unafanana na ile. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana swala la ufalme wa Mungu kurudi tena, Yesu kurudisha tena ni muhimu kuliko tunavyofikiri. Kuna siku Nikodemo kwenye Biblia kwenye ile Yohana 3 alikutana na Yesu akamwambia, "Mkuu," ya tusome Yohana 3. Akamwambia, "Wewe najua wewe mwalimu." Anamwambia najua Yohana 3:1. Nikodemo anamwambia Yesu hivi, basi palikuwa na mtu mmoja Mafarisayo jina lake Nikodemo, mkuu wa Wayahudi. Huyo alimjia usiku akamwambia, Rabi, tujue ya kuwa u mwalimu. Umetoka wapi? Kwa Mungu. Kwa maana hakuna mtu awezaye kuzifanya ishara hizi uzifanyazo wewe isipokuwa Mungu yu pamoja naye. Tuko pamoja? Lakini Yesu akamwambia kitu cha tofauti kidogo. Yesu akajibu akamwambia, amini amini nakwambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Akamwambia kitu cha kifalme ambacho kilimchanganya kidogo Nikodemo. Awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee? Aweza kuingia tumboni mwa mamaye akazaliwa tena? Yesu akampa jibu jingine, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuuingia, si kuuona tu, pia kuuingia ufalme wa wapi? Ufalme wa Mungu. Okay, unataka uniambie ndo mpaka siku ya mwisho ndo tunasubiri? Yaani sentensi inaelezea habari ya kurudi siku ya mwisho. Inawezekana kweli kama inaelezea habari ya kurudi siku ya mwisho, lakini tukumbuke kuna siku walimuuliza hivi Bwana Yesu, ufalme wa Mungu unapatikana wapi? Tuko pamoja? Bwana Yesu asifiwe. Kuna siku walimuuliza, ngoja nionyeshe sentensi. Kuna siku walimuuliza Bwana Yesu, ufalme wa Mungu mbona kama unapatikana wapi? Ngoja tusome hicho kitabu, kitabu cha mm, kitabu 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 cha Luka 17 mstari wa mstari wa mstari wa 20, Luka 17, Luka 17 mstari wa 20, 17:20, 17:20, amesema hivi: na alipoulizwa na Mafarisayo Ufalme wa Mungu utakuja lini? Aliwajibu akawaambia, ufalme wa Mungu hauji kwa kuuchunguza, wala hawatasema upo huku au upo kule, kwa maana tazama, ufalme wa Mungu umo ndani yenu. Maana yake nimeshaweka mbegu ya ufalme wa Mungu ndani yenu, ambao ndio hii niliweka bustani ya Edeni. Kwa hiyo kuna kazi ya kuweza kuitoa hiyo mbegu na kuipanda, kwa sababu anasema ufalme wa mbinguni umefanana na punje ya haradali. Ufalme wa Mungu umefanana na chachu. Ipunje imewekwa ikaote ikamea ikawa mkubwa, lakini chachu ilivyowekwa kwenye eneo ikachachisha kila kitu. Ndio ufalme wa Mungu ulivyofanana. Tuko pamoja? Kwa hiyo tunapoongelea habari ya ufalme wa Mungu, kabla ya kufikiria siku ya mwisho, fikiri nao, fikiri sasa, kwa sababu ufalme wa Mungu ndio unaotengeneza mifumo, au ufalme ndio unaotengeneza mifumo ya kiutawala ambayo wewe utatumia kuweza kutawala. Kwa hiyo usipokuwa kwenye mifumo, utaishi chini ya mfumo mwingine, hatimaye hata vile vitu ulivyo navyo vinamezwa na hiyo mifumo mingine. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana watu wengi anaingia kwa Yesu kwa spidi sana, baada ya muda fulani unakuta amepoa. Kwa ajili gani? Tayari kuna namna mifumo ya ulimwengu huu inammeza huyu mtu, kwa sababu hamna mtu ambaye kapata akili ya kuweza kutengeneza mifumo ya ufalme wa mbinguni duniani ambayo watu wataweza kutumia kuweza kuishi kwenye hiyo mifumo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunapokuwa tunaendelea na hili somo, namna ya kuweza kurejesha uwepo wa Mungu, ufalme wa Mungu, tutaendelea hapo chini kidogo tuweze kutazama kwa upana wake. Sasa tutakapokuwa tunaendelea tutaelezea na namna mifumo inavyofanya kazi. Tuko pamoja? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa siku ya leo nataka tuishie hapa, lakini kipindi kinachokuja tutaingia kidogo namna ya kueleza mifumo na namna ya kuingia, namna ya kurejesha uwepo wa Mungu. Hapa kwa Nikodemo alimwambia hivi, zaliwa mara ya pili. Alimjibu hivi Bwana Yesu, ukizaliwa mara ya pili utauona ufalme wa Mungu. Ukizaliwa mara ya pili utauingia. Simple kabisa. Utaiona hiyo mbegu ya ufalme wa Mungu, utaipanda, utaoperate kwayo, utafanya kazi kupitia ufalme wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tutasogea chini kidogo hapo na kuingia kwa ndani kuweza kutazama ufalme wa Mungu, namna ya kurudisha au namna ya kurejesha uwepo wa Mungu sawa sawa na Yesu alivyomwambia Nikodemo pale. Tutalitazama hiyo kwa upana wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Asante.